Yes, karibu sana katika mada yetu ya kila mara ndani ya Bukavu TV. Kwa majina anaitwa Nelson Reporter mwenyewe, na kwa kweli nashukuru sana mashabiki zetu kwa pamoja na sisi kila mara ndani ya vipindi vyetu vya Bukavu TV. Na kwa sasa leo nimerejea kwa hii muda wa kama huyu wa asubuhi wa leo kuwapasha habari tuko nazo kwa mara kwa mara. Unajua Bukavu TV ni sisi wenyewe tunawaletea taarifa ya ukweli katika mada yetu ifuatazo. Na mashabiki zetu muko sehemu popote, tunawashukuru sana, muko area tofauti. Mungu endelee kuwabariki. Naomba tafadhali muendelee kufanya subscribe ili kila mara tukikabidhi video ama tukikabidhi habari mpya, muwe tayari kupokea taarifa kutokea ndani ya Bukavu TV. Na kwa kweli mashabiki zangu, I love you so much. Thank you, I appreciate everyone. Thank you so much. Malawi, Australia, Canada, American, South Africa and Zambia, Zimbabwe. Appreciate, amen. I love you so much. Thank you so much. Nashukuru sana. Je vous remercie tout le monde, vous avez participé, vous vous écoutez la télévision Bukavu TV. Soyez bienvenus chaque jour. Faites d'abonner, subscribe pour en créer la communication toujours. Nashukuru sana. Mbele ya kwanza vipindi vyetu, nataka kwanza niwapashe habari tuko nayo katika mada tarehe 28, tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026 katika Jamhuri ya Demokrasia wa Kongo. Hapo ndipo tunafungulia kurasa wetu kwanza kwa sasa. Tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2026 kiongozi President wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi Tshilombo alikuwa Kasai na uko Matadi akitembelea ama biashara ama mahali wakaji walikuwa hapo katika barabarani, muliona vipengele vivyo vilikuwa tarehe 27 hapo Kasai akitembea na wananchi, wananchi walimshangilia sana katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Inaonyesha kama Felix Tshilombo anapendwa katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa sasa, na watu wengi wanaendelea kumshabikia kwa sababu anaendelea kuonesha wakaaji kwa kweli wako pamoja, na anaendelea kuonesha kwa paa vifaa inazidi, na kwa kweli kuna vitu mingi kiongozi huyu ameendelea kufariji mioyo ya watu katika Jamhuri ya Kongo, wale watu waliopoteza watu wao katika vita mapambano, anaendelea kuwafariji. Mnaona msaada anaendelea kupeana katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, maeneo tofauti. Hapo Uvira kuna wakimbizi kadhaa, anaendelea kuwapatia msaada kadhaa, ama sio? Na katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Felix Tshisekedi alikuwa hapo Kisangani akaangalia mabarabara zimejengwa ziko najengwa hapo, pamoja na magouverneur tofauti walikuwa hapo, viongozi kadhaa. Na huko Matadi katika viwanja vya ndege alikuwa akiendelea watu kuonesha mabarabara kadhaa zilikuwa zikitengenezwa hapo. Na tukirejea sasa kuwapasha sasa, tumeelekea sasa katika sehemu ya mapambano iko kwa saizi asubuhi ya leo muda wa saa 2 muda wa saa 11 asubuhi sehemu tofauti hapo Walikale na mahali tofauti ya Masisi, Uvira na huko mahali inaitwa Butondo na sehemu zingine za huko Kamituga na huko Kalemi na sehemu zingine zinaita Shabunda. Huko kumeamkia asubuhi kabisa, masasi ni nyingi zaidi na mivuto inaendelea kupigana. Watu wengi wanajiuliza kwa kweli, hii masasi zinaendelea kupigana huko, waasi wa M23 tayari wamefika huko, lakini tukiangalia katika kurasa zetu wa mapambano sio waasi peke yao, inaendelea kuonekana kama wanajeshi wa FARDC pamoja na wanajeshi wa wazalendo wanaendelea kupigana area tofauti, kwa sababu wazalendo hawataki kuelewana na wanajeshi wa FARDC. Kuna wazalendo wale wenyewe wana vichwa ngumu zaidi, so wanasema kusema nini? Hebu tusikilize kwanza, tukirejea katika sehemu ya Nord Kivu, kiongozi cha waasi wa M23 anaitwa Colonel Nangaa alizungumza na watangazaji wa habari mahali tofauti kusema yeye amekuja kupeana confirmation kuhusu kama wanashirikiana na Jamhuri ya Rwanda pamoja na Jamhuri ya Uganda. Hii ni sauti kutoka Bukavu TV. Aba sikiliza kwanza habari hii. Kiongozi Nangaa amesema nini?
Non seulement avec le Rwanda, mais aussi avec l'Ouganda. Mais pourquoi on ne dit pas que l'Ouganda nous soutient? Parce que nous avons aussi la collaboration avec lui.
Pas grand-chose sinon libérer le Congo. 2026, nous avons dit c'est l'année de la victoire. Nous allons nous voir à Noël prochain, nous allons avoir l'interview et vous verrez où nous serons à ce moment. Voudrait-il dire soutenir? Non. Est-ce que nous collaborons avec le Rwanda? Je confirme ici que nous collaborons et que nous ne collaborons pas seulement avec le Rwanda, nous collaborons aussi avec l'Ouganda. Tenez, je te donne quelques faits. Nous avons effectivement un intérêt commun avec le Rwanda sur la question sécuritaire touchant la présence des FDLR. Les FDLR, c'est une force dont la mission est d'aller déstabiliser le pouvoir à Kigali. Et ils sont au Congo. Et en étant au Congo, ils tuent nos populations. Ils créent de l'insécurité au Congo. C'est un intérêt commun. La neutralisation de cette force, de cette force négative concerne aussi bien le Rwanda que nous. Savez-vous, depuis notre entrée à Goma, combien de FDLR on a déjà arrêté et qu'on a dû les transférer? C'est une collaboration. Autre point, nous partageons avec les Rwandais quelques points frontaliers. Petite barrière, grande barrière à Goma, à Bukavu, la frontière qui mène à Cyangugu, à Bugarama, et de l'autre côté, nous avons des frontières. Savez-vous combien de personnes, Congolais et Rwandais, et même les étrangers, traversent ou font des mouvements aller-retour sur ces frontières? C'est plus de 40 000 personnes le jour. Toutes ces frontières. C'est plus de 40 000 le jour. Ça veut dire quoi? Dans chaque point frontalier, vous avez les agents d'immigration au Rwanda et les nôtres. Nous collaborons. Ce n'est pas qu'avec le Rwanda, nous montons un peu plus au nord, à Bunagana, à Ishasha. Ce sont des points frontaliers cette fois-là avec l'Ouganda.
Nasikiliza kama Koloneli Nangaa amezungumza kusema yeye ama chama cha wahasi wa M23 sio collaboration pamoja nchini Rwanda tu peke yao, pamoja na nchini Uganda. Haimaanishi kusema anasema kuhusu mamipaka hizo mapetite barriere, kuna ya Bugarama, anasema ya Rusizi Premier, Rusizi 2, sehemu ya Bukavu, amesema Uganda huko Kanyaruchinya na sehemu zingine kadhaa. Kwa sababu gani? Wale wote wameishi kwenye boda wa Kongomani ama les Rwandais, les Congolais, peuple congolais, vous avez entré dans une pays. Haimaanishi kusema kama watu wote wanakutanisha pour des travaux. Anasema maneno kama kadhaa, mulisikiliza mengi zaidi left. So tunasema katika area sasa, kwa sasa munasikiliza vipengele, mimi nikiwaletea na waletea vitu ziko kwa njia ya ukweli, na kwa kweli nashukuru sana mashabiki zangu kuwa pamoja na mimi na kuonyesha ukweli yupo wapi katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kwa sasa mahali ya mapambano iko hivi, na tumeona kama leo asubuhi niko Walikale, mahali tofauti, mahali wanaita Kamera, mahali wanaita Bukuku, mahali wanaita Chimanga, mahali wanaita Rebe nani Kibirizi. Mapambano yanaendelea kuwa nyingi zaidi hapo, na kwa sasa mambo hatujue kunaenda vipi katika muda kama saa huyu. Asubuhi ya leo kunaonekana kama virutuko vya masasi vinaendelea kulia eneo tofauti, sehemu ya Walikale na huko Kanyaruchinya, huko sehemu za Masisi, huko za Nord Kivu, na kwa sasa mambo inakuwa tofauti. Habari tuko nayo kwa mpya sasa ni kuonyesha kama tarehe 27 wanajeshi wa hasi wa M23 walikuwa katika farm, katika mahali rais wa Jamhuri wa Kongo alikuwa anaitwa Joseph Kabila, mahali iko na famu kubwa ya Nord Kivu ya mangombe. Waasi wa M23 tayari wameanza kulinda hizo nafasi kuonesha kama tayari wamerejesha eneo hiyo. Wamesema kama wazalendo walikuwa huko, walikuwa na haribu, kuua vitu kadhaa. Left, wanajeshi wa viongozi vya chama vya wazalendo wameshibikisha wazalendo wote mahali wapo pota, mahali tofauti wako ama viongozi wa wazalendo mahali wametuma wajeshi wao kwenda kupigana, wawarejeshe wao karibu yao, kwa sababu wanajeshi wa wazalendo wanaendelea kufanya vifaa ifanyike, wanaendelea kuibia watu, wazalendo wanaendelea kunyanyasa watu. Ndio maana viongozi wa wazalendo leo tarehe 10 na 28 mwezi 28 walitangaza hiyo. Leo tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2026 wametangaza tena information kupitia viongozi chama hii. Irene anasema wanachama wote wa wazalendo inajitahidi wakutane, wafanye mkutano, warudishe wanajeshi wa wazalendo katika centre de formation ili waelewe kuishi na population, ili waelewe kuishi na wananchi, sio wakiishi na wananchi wasifikiri wanaishi ndani ya misituni. Ametangaza habari hii katika media, na mimi nawaletea taarifa katika Sauti Bukavu TV ndani ya muda kama huyu asubuhi ya leo. Nashukuru sana mashabiki zangu kwa pamoja na mimi. I love you so much. Napenda sana kukuwa na mimi katika mara kila mara kwa vipindi kama hii. Mimi sije kwa kutulia tu na kuja kuwapasha habari zifuatazo ndani ya media. Na ukiwa shabiki wetu uko sehemu zozote, endelea kututumia comment yako, niambie unanifuatilia kutoka wapi, ama uko mashabiki yangu kutokea wapi, na Mungu ataenda kuwabariki. I love you, appreciate everyone, appreciate tout le monde vous avez participé pour vous écouter la télévision Bukavu TV number one. Na napenda sana mashabiki zangu, I love you, nawapenda sana, sikatike moyo na sitakatika tamaa. Everywhere, tous les Congolais, vous avez debout, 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 debout. Vous soyez tout le monde, peuple congolais, debout, debout. Vous avez écouté la télévision Bukavu TV, Reporter Nelson. I love you tous les Américains. I love you everyone, to American, France, les Congolais. I love you mashabiki zangu, napenda sana. Thank you so much. Mwende kutufuatilia. I love you so much. Television Bukavu TV. Hapa niko kwenye mnara nikiwaonyesha mahali niko, ni kuonyesha kama hapa mahali kuna ripuka, nawaonyesha, nawaambia mambo inaendelea kuzuka, mambo inaendelea kuonekana. Nawaambia shabiki zangu, natamani kwenda mahali tofauti ili niweze kuonesha barabara ya mahali mapambano iko. Sitamani kubaki tu hapa ndani ya mnara tu, nataka kuingia vichochoro, lakini natamani kuwa nini, muwe mashabiki wangu, munisapoti ili nianze kushuka ndani ya vijiji sasa, mahali wakaaji wako, si ndio? Itakuwa ni ya muhimu mashabiki zangu, appreciate you, nawapenda sana. To some tout le monde congolais, vous avez debout, vous allez donner la paix dans une country, vous avez resté, hapana kunyamaza.